Mungu wangu na Baba yangu uketie mahali pa juu palipoinuliwa kwenye kiti chako cha rehema, na Baba utukufu, ninakushukuru. Asante kwa neema yako ambayo imekuwa pamoja nasi usiku mzima, ulivyotupa neema ya kupumzika, na kwa upendo wako wa kipekee kabisa imekupendeza Alhamisi ya leo na siku yetu ya 9 mfululizo wa maombi yetu kutupa neema ya pumzi yako ya uhai ili Baba tukaweze kukutumikia. Ni huruma zako Mungu ya kwamba hatuangamii, kwa sababu rehema zako ni mpya kila siku asubuhi, na ndivyo ambavyo pia Baba umeendelea kutenda katikati yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante kwa neema yako ya wokovu, asante kwa kutuhurumia, asante kwa upendeleo huu Bwana. Tunakurudishia sifa, heshima na utukufu, kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Asante hata kwa ajili ya siku nzuri ya leo, unapoenda kutusemesha neno lako la kinabii. Sisi tuko tayari kupokea maelekezo yako Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Tuko tayari kupokea mwongozo wako Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Karibu sasa Bwana ukapate kutuhudumia katika jina la Yesu Baba ninaomba. Amen. Penda mwana Mungu, ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku yetu ya 9 ya mfululizo wa maombi yetu haya ya kinabii ambayo Mungu wetu ameendelea kututia nguvu kuendelea kusonga mbele. Hata sasa Bwana anatusaidia, anaitwa kwa Kiebrania hata sasa ni Ebeneza. Kwa tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo anatusaidia. Kama wewe ndio mara ya kwanza unakutana na maombi haya, nikukumbushe maombi yetu haya ni ya siku 40 ambayo tumeanza kuanzia tarehe 15 mwezi huu na tutaenda nayo mpaka tarehe 24 mwezi wa 12. Na tumekuwa na mambo makuu manne ambayo tumekuwa tukiombea. Jambo la kwanza, tumekuwa tukiomba maombi ya rehema na utakaso. Kuna namna hatujamtumikia Mungu vizuri na kwa uaminifu katika mwaka huu. Kwa hiyo tumekuwa tukitumia nafasi hii kumwomba Mungu aweze kutusaidia, aturehemu kwa maovu mengi tu ambayo tumeyafanya katika mwaka huu. Lakini ombi letu la pili, tumekuwa tukimshukuru Mungu aliyetembea nasi mwaka 2023, ametuwezesha kutembea naye katika mwaka huu. Ni neema ya kipekee sana kwa kweli. Lakini ombi letu la tatu, tutaendelea kuomba neema ya Mungu ya kutusaidia mwakani. Kama tutapata neema ya kuishi, lazima tutaendelea kuomba neema ya Mungu ya kutusaidia kwamba neema yake iendelee kuongezeka juu yetu. Ombi letu la nne, tutaweka agano tarehe 24 mwezi wa 12 kwenye siku yetu ya mwisho wa maombi haya, tutaweka agano, agano la kumtumikia Mungu kwa ajili ya mwakani. Hii ni desturi ambayo huwa tunapenda kuifanya kila mwaka. Huwa tunapenda kufanya desturi hii ili Mungu aweze kutusaidia katika tukae kwenye agano. Danieli anamuita Mungu kama Mungu ashikaye maagano. Bwana Yesu mwenyewe alivyokuwa anakaribia kufa, alitoa unabii akasema hivi, nitakapokuwa ninakufa damu yangu itamwagika. Hii damu ni damu ya agano jipya ambayo ni muhimu kwa ajili ya ondoleo la dhambi za ulimwengu wote. Kwa hiyo tutaenda kuweka agano tarehe 24 na kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 1 tutakuwa tunaliombea agano hilo ambalo tutakuwa tumeweka mbele za Mungu. Nitakueleza kwa kina sana umuhimu wa kuweka agano. Nitakueleza kwa kina sana umuhimu wa kuweka agano. Kwa hiyo leo tena ninataka, kwa hiyo hayo ni maombi makuu manne, na wewe unaweza kuongezea maombi yako hasa leo tutakapokuwa tunaendelea kutembea pamoja kwenye sehemu ya maombi yetu haya ambayo ninataka nikuletee ujumbe mfupi wa kinabii wa kutembea nao leo kwenye haya maombi. Na kila siku Mungu anapotupa ujumbe wa kinabii wa kusema, huwa haachi kutupa neema ya kupata ufunuo wa ombi la kuombea. Nimekuwa nikijifunza na wewe vikwazo kwenye maombi, vikwazo katika huduma ya uombaji. Nimekuwa nikijifunza na wewe jambo hili kwa upana kidogo, na mimi ninamshukuru Mungu ambaye ameendelea kutusaidia katika hili. Nilizungumza vikwazo vitatu kwenye maombi. Kikwazo cha kwanza nilizungumza kuhusu dhambi. Dhambi inapoingia kwenye maisha yetu huwa inatublock tushindwe kuwa na ujasiri wa kuomba. Lakini nikazungumza kikwazo cha pili, kukosa maarifa, na niligusia jana kidogo kikwazo cha tatu. Niligusia kikwazo cha tatu. Kikwazo cha tatu kinatoka nje yetu, ambacho ni yule adui. Adui shetani huwa anatuzuia sisi kuomba. Adui ana nguvu ya kutaka kutuzuia sisi tusiombe. Adui ana nguvu ya kutuzuia sisi tusiombe, lakini hana nguvu ya kuzuia majibu ya maombi yetu. Kwa hiyo ukielewa hili jambo, inaweza ikakusaidia wewe namna ya kupambana vizuri. Nikiweza kueleza vizuri, naweza nikakwambia kwamba kwa upande mwingine, shetani ana nguvu ya kuzuia maombi yetu kwa muda, ingawa hawezi akazuia kwa ukamilifu tusipokee majibu ya maombi yetu. Lakini pia ninatamani uelewe kwamba maombi ndicho kitu pekee kinachoweza kikamshinda shetani. Uelewe kwamba mbele ya maombi shetani hawezi akasimama. Mbele ya maombi shetani hawezi akasimama. Ninakueleza jambo hili. Shetani tunaweza tukamshinda kwa njia ya maombi. Tunapoishi maisha yetu ya utakatifu, shetani anawaogopa watakatifu walio waombaji, kwa sababu kuomba ndio njia ambayo Mungu ametupa sisi tuweze kupambana na huyu adui ambaye amejipanga kutuzuia. Na ninakwambia shetani anamwogopa sana mtu muombaji, anamwogopa kwa sababu maombi yanamshinda shetani na mawakala wake. Maombi ndiyo silaha kuu ambayo tumepewa na Mungu kuweza kumshinda, lakini maombi yanaweza tu yakatumika na mtu ambaye amekubali kumfata Yesu kwa uaminifu. Kama ndugu hatumfati Yesu kwa uaminifu, maombi hayawezi yakatoa matokeo. Mwaka fulani tulikuwa tuko kwenye kikundi chetu, tukawa tunamtafuta Mungu, tukawa tunamuuliza Mungu kwa nini kwa maeneo kadha wa kadha Mungu hajidhihirishi sana katikati ya kanisa. Mungu akatuambia ni kwa sababu ya kanisa kutokuwa na utayari wa kutii na kumfata Yesu kwa uaminifu. Kwa hiyo tusitegemee kwamba sisi kwa Yesu tuko mpande mguu sawa, tutegemee eti Mungu atajidhihirisha. Tusitegemee hata kama tukiomba namna gani. Nafikiri utakumbuka nilivyokuwa ninatoa utangulizi wa hiki kipengele, nilizungumza kwamba dhambi ni kizuizi kinachomfanya Mungu asionekane kwenye maisha yetu. Kwa nini? Biblia inasema, Mungu mwenyewe anasema kwenye ile Isaya 59 kwamba mkono wa Mungu haujapungua hata ushinde kuokoa, bali maovu yetu ndiyo yamesababisha Mungu aufiche uso wake kwetu. Kuna maandiko mawili ambayo ninataka nikuonyeshe namna ambavyo shetani anaweza akachelewesha, akatuzuia kwenye maombi, lakini hawezi akazuia majibu ya maombi yetu. Na nataka nikupeleke kwenye kile kitabu cha Danieli sura ile ya 10, ambapo kuna kitu tunajifunza hapa lakini pia nitakupeleka kwenye Agano Jipya, nitakupeleka hapo kwa wakati mwingine. Lakini kwenye kitabu cha Danieli sura ya 10, of course kitabu kingine ni kitabu cha Waefeso sura ya 6. Hivi vitabu viwili ni vitabu mapacha, ninaviita vitabu mapacha. Kila kimoja kinakielezea kitabu kingine. Kitabu cha Danieli sura ya 10 kinaelezea Waefeso sura ya 6. Waefeso sura ya 6 inaelezea Danieli, picha ya Danieli. Lakini kitu ambacho nataka nikizungumza hapa, mpendwa mwana wa Mungu, ni kwa leo ninataka nizungumzie kitabu cha mtumishi wa Mungu Nabii Danieli alichokiandika. Danieli alikuwa ni mtumishi wa Mungu katika nyakati zake. Yeye alikuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu alimpa neema kwa kipindi chake. Kwanza alikuwa Mungu amempa neema ya ufahamu. Mungu alimpa neema ya kutumika kwa namna ya kipekee katika maeneo ya Babeli, na alikuwa ni kiongozi mkubwa kwenye ile nchi, na kwa namna ambavyo alikuwa anamtumikia Mungu, alikuwa akimtumikia Mungu kwa nguvu. Tena alikuwa uhamishoni yeye kama Mwebrania katika nchi ya Babeli, na alichukuliwa kama mtumwa akiwa kijana, kama mtumwa, na akaenda kule kwa miaka mingi aliitumia kule. Miaka mingi alitumia kule na kutumika kule. Na katika utumishi wake Danieli alikuwa anajitahidi, alikuwa ni mwanafunzi mzuri wa Yeremia. Alikuwa anasoma sana unabii wa nabii Yeremia. Kaja kugundua kwamba ndani yake iko ahadi ya Mungu kwamba baada ya miaka 70 ya wana wa Israeli kukaa utumwani, basi watatolewa kutoka kwenye utumwa, watarudishwa nyumbani kwao. Alivyosoma tu unabii huo, nabii Danieli akaamua kuchukua hatua. Na nataka nizungumze kitu hapa nikikazie. Mpendwa mwana wa Mungu, kama kuna ahadi ya Mungu kwenye Biblia, kama kuna unabii wa Mungu kwenye Biblia unakuhusu, kwenye maombi yetu haya siku 40 ubebe, nenda nao mbele za Mungu, mkumbushe Mungu. Amesema twende mbele zake tuhojiane, tupe haki zetu. Sikiliza, nenda na ahadi ya Mungu, mkumbushe. Mungu amesema kwamba hata itakuwa katika nyakati za siku za mwisho nitawamwagia Roho wangu, nanyi mtatabiri na kuona maono. Nenda na ahadi, mwambie Mungu, umeahidi hiki, ninaomba kwenye maombi ya siku 40, ninaomba Bwana unitokee, ninaomba Roho Mtakatifu unitokee. Mwambie Mungu atakutokea kwa jina la Yesu. Ahadi za Mungu ni kitu ambacho ni cha kweli na ni halisi. Tunaweza tukatembea navyo na Mungu akaweza kututendea mambo makuu. Kwa hiyo Danieli alivyosoma kitabu cha Yeremia akaelewa kwamba utimilifu wa nyakati wa ule unabii umefika. Kwa hiyo akaamua kuchukua maanani, akautilia maanani, akaamua kuingia mbele za Mungu kuomba. Akaanza kuomba kwa ajili ya jambo hili, na katika namna isiyokuwa ya kawaida kabisa, Biblia inasimulia kwenye kile kitabu cha sura ya 10 ya Danieli, anaanza kusema, katika mwaka wa 3 wa Koreshi mfalme wa Uajemi, Danieli ambaye jina lake aliitwa Belteshaza alifunuliwa neno, na neno lile lilikuwa kweli, maana ni vita vikubwa. Naye akalifahamu neno lile, akaelewa na maono hayo. Katika siku zile mimi Danieli nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma 3 kamili. Sikula chakula kitamu, wala nyama, wala divai haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa, hata majuma 3 kamili yalipotimia. Na siku ya 24 ya mwezi wa kwanza nilipokuwa kando ya ule mto mkubwa Hidekeli, naliinua macho yangu nikatazama, na kumbe mtu aliyevikwa nguo ya kitani, viuno vyake vimefungwa dhahabu safi ya ufasi. Mwili wake pia ulikuwa kama zabarajadi safi, na uso wake mfano wa umeme, na macho yake kama taa za moto, na mikono yake na miguu yake rangi yake kama shaba iliyosuguliwa sana, na sauti ya maneno yake kama sauti ya umati wa watu. Nami Danieli nikaona maono haya peke yangu.
Maana wale watu waliokuwa pamoja nami hawakuona maono haya, lakini tetemeko kuu liliwashika hata wakakimbia ili kujificha. Basi nikaachwa peke yangu, nikaona maono haya makubwa, wala hazikubaki nguvu ndani yangu, maana uzuri wangu uligeuzwa ndani yangu kuwa uharibifu, wala sikusaziwa nguvu. Walakini nalisikia sauti ya maneno yake, nami niliposikia sauti ya maneno yake, ndipo nikashikwa na usingizi mzito, na uso wangu umeelekea nchi. Na tazama, mkono ukanigusa, ukaniweka juu ya magoti yangu na vitanga vya mikono yangu. Akanambia, E Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno hayo. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21, bali tazama, huyo Mikaeli mfano wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na mfalme wa Uajemi. Sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho, maana maono hayo ni ya siku nyingi bado. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, unaona simulizi hii ambayo mtumishi wa Mungu Danieli anaiandika kwamba alipopata ufahamu wa unabii wa mtumishi wa Mungu nabii Yeremia kwamba baada ya miaka 70 Israeli wanapaswa kutoka kwenye utumwa kule Babeli, yeye na wenzie wakaingia kwenye maombi, wakaingia kwenye mfungo wa siku 21. Sasa hebu angalia, wameanza kuomba siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, hakuna majibu. Siku ya nne, siku ya tano, mpaka siku 21 hakuna majibu. Na malaika anakuja sasa kutoboa siri, nini kilichokuwa kinazuia majibu ya mfalme, amini majibu ya Mungu kwa mtumishi wake Danieli. Mpendwa mwana wa Mungu, ninataka uelewe hapa, maombi yana nguvu, lakini adui huwa anazuia, anatuzuia tusiombe. Ndio maana nilikuambia mpendwa, usifikiri maombi ni kazi rahisi. Maombi sio kazi rahisi, maombi ni kazi ngumu. Tunahitaji kupambana kuhakikisha tunashinda. Siku 21 Danieli anaomba na wenzie maskini wa Mungu, hakuna majibu. Wanaendelea kuomba, hakuna majibu. Baada ya siku 21 ndipo majibu yanakuja. Anaambiwa kuna mfalme wa Uajemi alikuwa anazuia. Kuzimu kulikuwa kuna kuzuia. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, kuna nyakati za namna hiyo. Kumbe adui anaweza akatuzuia, anaweza akatuzuia hata wakati mwingine tusiombe kabisa. Wakati mwingine hata anaweza akazuia kwa namna fulani kwamba tusipokee majibu ya maombi yetu. Lakini ninachotaka uelewe kwamba kama malaika alivyokuwa anamwambia Danieli kwamba toka siku ya kwanza ulipoanza tu kuomba maneno yako yalisikiwa. Sikiliza, hata nasi tulivyoanza maombi haya siku ya kwanza tu Mungu amekuwa akisikia. Hata leo siku yetu ya 9 Mungu anasikia, mbingu zinasikia. Na nikuhakikishie majibu ya maombi yetu yapo. Majibu ya maombi yetu yapo. Kuna wengine tangu siku ya kwanza wameanza kupokea majibu. Kuna wengine wamepokea baada ya siku kadhaa, na wengine wataendelea kupokea na kupokea. Haidhuru, hata tukipokea mwakani, tunajua Mungu wetu aliye hai anajibu, atatujibu. As long mbingu zinasikia, basi sisi tunajua majibu yetu yapo. Mpendwa mwana wa Mungu, Danieli aliweza majibu yake kucheleweshwa, lakini Mungu alikuja kumtokea, akapokea sehemu ya majibu ya maombi yake. Na unajua Israeli waliweza kutoka utumwani sawasawa na neno la Mungu kwa kinywa cha nabii Yeremia na maombi ya mtumishi wake Danieli. Alipokea majibu. Mimi ninachotaka ni kusisitiza, ninataka uelewe jinsi ambavyo maombi ni mzigo. Nataka uelewe maombi ni vita. Maombi si lele mama. Maombi ni vita. Maombi ni vita, mpendwa mwana wa Mungu. Maombi ni vita kubwa sana, sio jambo lele mama. Maombi ni vita. Maombi ni vita mwanangu. Maombi ni vita, kwa usichukulie lele mama. Hapana, maombi ni vita. Sasa katikati ya vita hivi, unajua kuna watu wanaelemewa. Katikati ya vita hivi Kuna watu wanashindwa. Ninakuombea katika jina la Yesu usiweze kuelemewa. Ninakuombea kwa jina la Yesu usiweze kushindwa. Ninakuombea kwa jina la Yesu uweze kuwa mshindi, uweze kutoboa. Mungu akupe kushinda kwa jina la Yesu. Ikumbuke ahadi ya Mungu ya kwamba yeye yuko pamoja nasi hata ukamilifu wa dahari. Anasema hata tupungukia wala kutuacha. Na anasema tunashinda zaidi ya kushinda kupitia Kristo Yesu ambaye anatupa neema ya kushinda. Kwa hiyo Mungu akupe neema kushinda kwa jina la Yesu. Ninataka tukaingie kwenye maombi. Kwanza ninataka nikaombe na wewe ambao unasema kwa kweli mwaka 2023 sikuweza kusimama kwa uaminifu, na mimi ninataka nitengeneze na Bwana ili niweze kutembea naye. Ndugu, huu ndio muda ulio mwafaka kwako. Biblia inasema kwamba leo tukisikia sauti ya Mungu tusifanye mioyo yetu kuwa migumu. Na mimi ninakuombea kwa jina la Yesu usifanye moyo wako kuwa mgumu. Bwana yuko mahali hapa, yuko tayari kukusaidia. Kwa hiyo kama uko tayari kupokea neema hii, ninataka niombe kwa ajili yako katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyo ambaye anataka kutengeneza mahusiano yake na wewe. Neno lako linasema huwa kuna furaha kubwa sana mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anapotubu, na watoto wako hawa wako tayari. Mtoto wako huyu yuko tayari leo kutubu, e Bwana, na mimi ninamleta mikononi mwako. Ninaomba Bwana umpokee. Wewe ambaye uko tayari kutengeneza na Bwana, kutubu mbele za Mungu. Inawezekana unataka kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unataka kuungama uovu, makosa na dhambi zako. Sema sala hii pamoja nami. Sema: E Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi wewe peke yako, hata sistahili kuitwa mwana wako, maana nimekutenda maovu katika mwaka huu. Naomba unirehemu, naomba unisamehe Bwana kwenye kila uovu, makosa na dhambi niliyokutenda katika mwaka huu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima katika jina la Yesu. Baba yangu, niko mbele zako, ninahitaji msaada wako, nikutumikie kwa uaminifu siku zote za maisha yangu katika jina la Yesu. Amen. Subiri niombe pamoja nawe, na unaweza tukaambatana pamoja kwa ajili ya maombi yetu haya. Sasa moja ombi ambalo tunaweza tukaliomba ni kumwomba Mungu tupe neema ya nguvu ya kupambana na vikwazo vyovyote vya maombi. Na nitaenda pia kukuombea wewe ambaye inawezekana kumekuwa na kikwazo chochote ambacho kimekuwa kikikuzuia kwenye maombi. Mungu, kama uishivyo, ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwanza asante kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amekupokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ninamdhabihu mikononi mwako, Mungu wa neema yote. Ninaomba neema kwa ajili yake Baba, ninaomba umtetee, ninaomba umpiganie Bwana akaweze kusimama vizuri kwenye wokovu. Lakini ninasimama kinyume na kila nguvu inayomzuia kuomba katika jina la Yesu Kristo. Nguvu inayoleta udhaifu hata ashindwe kuomba, ninaipinga ndani yake kwa jina la Yesu. Ninaipinga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila nguvu iliyosimama kinyume na mapenzi yako katika maombi katika jina la Yesu, Baba, ninaipinga, ninaipinga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Iko nguvu kutoka kuzimu iliyoachiliwa juu ya kundi hili la maombi, iliyoachiliwa kwenye kanisa hili la mtaa, iliyoachiliwa kwenye mtaa huu Bwana, iliyoachiliwa kwenye kaunti hii Mungu, iliyoachiliwa kwenye mkoa huu Bwana, inayozuia watakatifu kuomba. Baba, asubuhi ya leo ninasimama kinyume na nguvu hiyo. Ninasimama kinyume na nguvu hiyo Bwana. Ninasimama kinyume na nguvu hiyo katika jina la Yesu. Ninaharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu kila nguvu inayotuzuia Bwana kuomba katika jina la Yesu. Kila nguvu inayoleta uzembe wa maombi, kila nguvu inayoleta Mungu vikwazo kwenye maombi, Baba, ninaipinga, ninaipinga kwa jina la Yesu. Ninaharibu kwa damu ya mwana kondoo kila nguvu za giza kwa damu ya Yesu Kristo. E Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba ukamtetee mtoto wako, neema yako Mungu ikawe juu yake, ukampe nguvu mpya tena ya kuomba katika jina la Yesu Kristo. Neno lako linasema ndiwe Mungu unaweza kutufanya upya katika jina la Yesu Kristo. Hata kama miili yetu inachakaa, lakini wewe Mungu katika utu wetu wa ndani unatufanya upya. Mfanye upya tena roho yako ya neema na ya kuomba Bwana, ninaomba iwe juu ya mtoto wako, umpe nguvu mpya ya maombi, umpe nguvu mpya ya kuomba katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninaomba nguvu mpya kwa ajili ya mtoto wako huyu. Ninaomba nguvu mpya kwa ajili ya mtoto wako katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, usimwache mtoto wako, na neema yako Mungu ikawe juu yake. Basi pokea sifa, heshima na utukufu Bwana, kwa sababu ya neema yako Mungu. Leo siku yetu ya 9, tembea pamoja nasi Bwana. Tunakuhitaji Mungu wetu, tunakuhitaji Jehova, tunakuhitaji Mungu mkuu, tunakuhitaji Baba wa milele, tunakuhitaji Mungu mwaminifu, tunakuhitaji Baba katika maombi yetu haya, katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Jehova isitupungukie, neema yako Kristo isitupungukie katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu katusaidie tena kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Bwana kwa sababu uko pamoja nasi katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru. Mtangulie mtoto wako siku nzuri ya Alhamisi ya leo anapoenda kuingia na kutoka. Wema wako na fadhili zako Baba viende pamoja naye. Neema yako Mungu ikapate kumsaidia katika jina la Yesu. Asante Baba kwa sababu uko pamoja nasi katika jina la Yesu tunaomba. Amen. Mpendwa wangu, Mungu wangu aliye hai akubariki sana. Mimi ni mtumwa wa Kristo usiyekuwa na faida Shigiru, 0758443873. Mungu akubariki.